Haleluya, shalom, shalom wapendwa, ni Mama Fifi tena, niko mbele zenu wapendwa. Siku ya leo watu ya Mungu, niko tena mahali hapa na kuja tena tujifunze hili neno katika kitabu cha Zaburi. Tusikie kitabu cha Zaburi, mwandishi wa kitabu cha Zaburi anatuambia nini? Tunasoma Zaburi, haleluya. Tunaangalia kitabu cha Zaburi, Zaburi 119. Tutaisoma yote mpaka kwenye Roho atatuambia tuachie. Haleluya,
Zaburi ya 119.
haleluya.
Sheria ya Bwana. Heri wale walio waadilifu katika njia zao, wanaoenenda katika sheria ya Bwana.
Mm-hmm.
Heri wale wanaozishika shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wao wote.
Ndugu yangu, nasikia aseme heri kwa wale watu ambao wanaotii sheria za Bwana. Heri kwa wale watu ambao ni waadilifu kwa kutii neno la Mungu, kwa kutii sheria za Mungu, kwa kutii maagizo ya Mungu. Kumbe ndugu yangu mpendwa, wakati wewe na mie tunasema tuko wa Kristo, tunajiita tunasema tunaokoka, lakini sheria za Mungu hatuko tunazitii, maagizo ya Mungu hatuko tunaitii mpendwa. Hata kama tutaomba namuna gani, hata kama tutaimba namuna gani, hata kama tutatoa namuna gani, tusipokutii sheria za Mungu mpendwa, hakuna Ukristo yenye tuko nayo, hakuna Ukristo yenye tuko nayo. Mungu atusaidie.
Wasiofanya lolote lililo baya, wanaoenenda katika njia zake.
Aseme heri kwa wale watu wasiofanya lolote lililo mbaya, wanaoenenda katika njia za Bwana. Njoo watu wenye Biblia inasema heri kwa wale watu, heri kwa wale Wakristo, wale Wakristo ambao wako wanatembea kwa kutii neno la Mungu, wale Wakristo ambao wako wanatembea kwa kutii sheria za Mungu. Maandiko yanatuambia heri kwa wale watu.
Umetoa maagizo yako ili tuyatii kwa ukamilifu.
Bwana ametoa maagizo yake ili tuitii kwa ukamilifu. Mungu ametupatia maagizo ili tuitii kwa ukamilifu. Wakati tunasema tumeokoka, wakati tunasema tuko wa Kristo, tunasema tunaenda mbinguni, lakini maagizo ya Mungu tuko tunaikatala kuitii, sheria za Mungu tuko tunazivunja. Ndugu yangu mpendwa, ujue ya kwamba uko naongeza ghadhabu, uko naongeza hasira ya Mungu. Wakati unajiita uko Mkristo, unasema umeokoka, unasema unaenda mbinguni, lakini unakatala kutii maagizo ya Bwana, unakatala kutii sheria za Mungu, uko unaongeza hasira ya Bwana. Mungu atuhurumie.
Laiti mwenendo wangu ungekuwa imara katika kuyatii maagizo yako!
Laiti mwenendo wangu ingekuwa imara katika kutii maagizo yako, katika kutii maagizo ya Mungu.
Hivyo mimi sitaaibishwa ninapozingatia juu ya amri zako zote.
Aseme mimi sitaaibishwa ninapozingatia maagizo ya Mungu. Wakati ninapozingatia maagizo ya Mungu, sheria za Mungu, siwezi kuaibika mpendwa.
Nitakusifu kwa moyo mnyofu ninapojifunza sheria zako za haki.
Aseme nitakusifu kwa moyo mnyofu ninapozingatia sheria za haki. Haleluya. Mungu atusaidie mpendwa. Haleluya. Verse nzuri sana mpendwa.
Nitayatii maagizo yako, usiniache kabisa.
Aseme nitatii maagizo yako usiniache kabisa.
Kutii sheria ya Bwana. Jinsi gani kijana aifanye njia yake kuwa safi? Ni kwa kutii akilifuata neno lako.
Jinsi gani kijana afanye njia yake kuwe safi? Ni kwa kutii maagizo ya Mungu, kwa kufata njia za Mungu. Njoo mtu ana njia zake zinakuwa safi. Njoo unaitwa Mkristo, njoo unaitwa mtoto wa Mungu. Wakati uko natii maagizo ya Mungu, wakati uko natii sheria za Mungu, wakati uko naheshimu amri za Mungu, zile sheria zenye ziko mkitabu ya Biblia, wakati unazisoma, unaziishi mpendwa, hapo uko na njia ya Mungu.
Tuache kukuwa tunajidanganya wapendwa, tusikuwa tunasema tumeokoka lakini sheria za Mungu tunazikatala. Tusikuwa tunasema sisi ni Wakristo, sisi tunaenda mbinguni, lakini maagizo ya Bwana tunaikatala. Mungu atuhurumie wapendwa. Hukumu ya Mungu inakuja, watu ya Mungu. Hukumu ya Mungu inakuja wapendwa.
Ninakutafuta kwa moyo wangu wote, usiniache niende mbali na amri zako.
Aseme ninakutafuta kwa moyo wangu wote, usiniache niende mbali na njia zako. Nasikia ndugu yangu mpendwa, aseme Mungu usiniache niende mbali na njia zako, ninakutafuta kwa moyo wangu wote. Ndugu yangu mpendwa, wakati Bwana anaangalia huko unamtafuta kwa moyo wako wote, unamtafuta kwa kiu, unamtafuta kwa hamu, Mungu ndugu yangu anakusogeleaka. Andiko lingine linasema ya kwamba nikaribieni nami nitawakaribia. Mungu anasema munikaribie na mimi nitawakaribia. Wakati uko unasogea kwa Mungu, Mungu naye anasogea kwako, Mungu naye anasogea kwako, kwa sababu Mungu anaangalia uko unamtafuta kwa bidii, uko unamtafuta kwa hamu, atasogea kwako, atakuonesha kweli yote. Ndugu yangu, Mungu atusaidie.
Nimelificha neno lako moyoni mwangu, ili nisikutende dhambi.
Aseme nimelificha neno la Mungu moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Haleluya. Neno la Mungu tunalificha ndani ya moyo, tunaficha neno la Mungu ndani yetu ili tusimtende Mungu dhambi. Wakati unataka kutenda dhambi, unasikia lile neno linakuhukumu. Wakati unataka kuanguka, lile neno linakuhukumu, kwa sababu lile neno liko ndani yako. Haleluya. Mpendwa utakayesikiliza video hii, ficha neno la Mungu ndani yako. Ficha neno la Mungu ndani yako, ulitembeane ndugu yangu, uliandike kwenye ubao wa moyo wako, uliandike kwenye paja ya uso wako. Neno la Mungu njoo mwanga wa njia yako mpendwa.
Sifa ni zako, ee Bwana, nifundishe maagizo yako.
Aseme sifa ni zako e Bwana, nifundishe maagizo yako, nifundishe maagizo yako.
Kwa midomo yangu nitasimulia sheria zote zinazotoka katika kinywa chako.
Unasikia? Aseme kwa hii mdomo wangu nitasumulia sheria zako zote zinazotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hii mdomo yangu, ndugu yangu mpendwa, chunguza mdomo wako inazungumzaka kitu gani? Mdomo wako inazungumzaka sheria za Mungu? Mdomo wako inazungumziaka amri za Mungu? Ama mdomo wako ni mdomo wa matusi? Mdomo wako ni mdomo wa kulaani wengine? Mdomo wako ni mdomo wa kuchafula wengine? Mungu atusaidie ndugu yangu, wakati tunaposoma neno la Mungu ujitafute na mimi nijitafute mpendwa. Haleluya.
Ninafurahia kufuata sheria zako
Aseme ninafurahia kufata sheria zako.
kama mtu afurahiaye mali nyingi. Ninatafakari maagizo yako
Aseme ni kama vile mtu afurahiaye mali mingi, na ninafata maagizo yako.
na kuziangalia njia zako. Ninafurahia maagizo yako, wala sitalipuuza neno lako.
Nasikia aseme mimi nafata maagizo yako na kufurahia njia zako, wala sitapuuzia maagizo yako. Oh, haleluya wapendwa, hapana kuwa tunapuuzia maagizo ya Mungu. Ndugu yangu mpendwa, Mkristo mwenzangu uliyeokoka, kama unasema uko Mkristo, unasema umeisha okoka, unasema uko naenda mbinguni, hapana kupuuzia maagizo ya Mungu. Mungu akikatala kitu mubibilia, ndugu yangu, shikilia pale, ujue kwamba Mungu hapendi kikitu. Ndugu yangu mpendwa, maandiko yanatuambia sisi tuko wa bibi harusi. Wewe Mkristo wowote, ukuwe mwanaume, ukuwe mwanamke, ukuwe mtoto, ukuwe kijana, tuko wa bibi harusi. Na kama uko bibi harusi, ni lazima utii sheria za bwana harusi. Mume munyumba, mume na mke munyumba wanakwaka wanaishi, mke unakwaka uko na mtii mume wako na mume wako anakupenda. Na sisi ndugu yangu, wakati tunamtii Bwana Yesu Kristo, wakati tunamtii bwana harusi, na sisi atakuja kwetu, atatupenda, atatuonyesha ile upendo wake. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie.
Furaha katika sheria ya Bwana.
Furaha katika sheria ya Bwana. Aseme furaha manake hii ni furaha yenye tutaona katika sheria za Bwana.
Mtendee mema mtumishi wako, nami nitaishi,
Aseme mtendee mema mtumishi wako nami nitaishi,
nitalitii neno lako.
nitalitii neno lako.
Yafungue macho yangu nipate kuona mambo ya ajabu katika sheria yako.
Haleluya. Haleluya. Aseme Bwana, fungua macho yangu nipate kuona mambo ya ajabu katika kinywa chako, nione mambo ya ajabu.
Oh, haleluya! Ndugu yangu mpendwa, ambao utakayefungula video hii, mwambie Bwana afungule macho yako, mwambie Bwana akufungule, afungule macho yako, afungule akili yako, kwa sababu macho yako ikifunguka, mpendwa, utajua vibaya na vizuri. Akili yako ikifunguka, mpendwa, utajua vizuri na vibaya. Hapana kukuwa unaishi tu uko uko tu, si Mkristo, si mpagani, si ndege, si nyama, hatujui tukuweke wapi. Unasema uko Mkristo, unasema uko mwimbaji kanisani, unasema uko mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini mambo ya kidunia yote unashiriki, matendo ya kidunia yote unashiriki, matendo ya kipagani yote unashiriki. Tunakosa tukuweke kwa pagani, tunakosa kama tukuweke kwa Kristo. Mungu atusaidie.
Mimi ni mgeni duniani, usinifiche amri zako.
Aseme mimi ni mgeni duniani, Mungu usinifiche amri zako. Ambia Mungu asikufiche amri zake mpendwa, kwa sababu uko mgeni duniani. Hapa muda kidogo, ndugu yangu, unaweza ukatoweka, unapotea na maisha yako inapotea na inaishia tu pale. Lakini ukimwambia Bwana, aseme Bwana, usiniache, mimi ni mgeni duniani, usiniache. Ambia Bwana kuwe pamoja na wewe, ambia Bwana kuongoze njia ya kupitia ndani, ili tena ufikie kule kwenye ulitokeaka, kuliko uende potea milele, kuliko uende potea mwele moto ya kuzimu, mwele moto ya milele. Ndugu yangu, muite Bwana akuongoze, akuoneshe njia zake.
Nafsi yangu inataabika kwa shauku kubwa
Aseme nafsi yangu inataabika kwa shauku kubwa, inataabika maanake inahangaika, nafsi yangu inahangaika. Nafsi yangu sijui kama nifanye nini ili nimpendeze Mungu, sijui kama hii Ukristo niko nayo kweli ni Ukristo ya kweli, ni kweli hii Ukristo yangu ni Ukristo ya kweli ambayo inampendeza Mungu. Ndugu, nafsi yako yahangaike. Mwenzetu mwenyewe aliandika kitabu cha Zaburi, anasema nafsi yangu inahangaika. Oh, haleluya.
juu ya sheria zako wakati wote.
Haleluya! Nafsi yangu inahangaika juu ya sheria zako wakati wote, mpendwa. Nafsi yako na we ndugu yangu utakayenisikiliza, na we nafsi yako ihangaike kwa ajili ya sheria za Mungu, nafsi yako ihangaike kwa ajili ya maagizo ya Mungu. Haleluya.
Unawakemea wenye majivuno, waliolaaniwa waendao mbali na amri zako.
Unasikia? Bwana anawakemea wenye majivuno, wale ambao wanaoenda mbali na amri za Mungu, wale watu ambao wanaenda mbali na amri za Mungu. Unakatala sheria za Mungu, wanapokuambia hii ni dhambi unakatala, wanapokuambia hii ni dhambi unakatala. Unataka uende gisi unataka mwenyewe, unataka ujiongoze mwenyewe, unataka uishi gisi unataka, unataka uishi kama mtu wa dunia. Ndugu yangu, Mungu aseme Mungu hawezi kukufurahia. Mungu hawezi kufurahia ndugu yangu. Utapigwa na Mungu ndugu, utahukumiwa na Mungu mpendwa. Mungu alikuweka duniani ili utembee msheria zake, ili utembee mu maagizo yake, ili uishi kwa kumwogopa yeye, uishi kwa kumcha yeye. Haleluya.
Niondolee dharau na dhihaka, kwa kuwa ninazishika sheria zako.
Aseme Mungu uniondolee dharau na dhihaka, kwa kuwa mimi nashika amri zako, kwa kuwa mimi nashika amri zako. Ndugu yangu mpendwa, wewe utamwambia Mungu nini? Utamwambia Mungu nini? Uko na haki na wewe ya kumwambia Mungu hii neno. Aseme Mungu niondolee dharau kwa kuwa mimi nashika sheria zako. Niondolee aibu kwa sababu mimi nashika sheria zako. Ni kweli unashika sheria za Mungu? Ujitafute ndugu yangu, wewe na mimi tujitafute, tuangalie ni kweli sheria za Mungu tunazitii, ni maagizo ya Mungu tunaiheshimu. Kama gisi Mungu anataka tuishi, ndio gisi tunaishi. Kama Mungu gisi anataka tuvale, ndio vile tunavala. Kama gisi Mungu anataka tuache mili yetu, ndio gisi mili yetu iko. Jitafute ndugu yangu.
Ingawa watawala huketi pamoja na kunisingizia, mtumishi wako atatafakari juu ya maagizo yako.
Haleluya. Ingawaje watawala wanaikala chini wananisingizia, lakini mimi mtumishi wako nitatafakari juu ya njia zako, nitatafakari juu ya neno lako. Haleluya.
Sheria zako ni furaha yangu
Sheria za Mungu ni furaha yangu. Aseme sheria zako ni furaha yangu. Haleluya.
Wakati Mungu anapokuambia mtoto wangu tembea hivi, mwanangu tembea hivi, mwanangu vaa hivi, mwanangu ishi hivi, unasikia kufurahi, unasikia kufurahia sheria za Mungu, unasikia kufurahia ile maagizo ya Mungu kuliko ya kunungunika. Hizi sheria za Mungu nazo zimekuwa ngumu. Ukristo unakuwa mgumu kabisa. Mbona tunaishi kwa masharti mingi? Mbona sheria za Mungu zinatufunga? Tu hatuko huru. Ndugu yangu mpendwa, katika sheria za Mungu hakuna uhuru. Katika sheria za Mungu tunafungwa na sheria za Mungu, tunafungwa na maagizo ya Mungu. Mungu anaposema fanya hivi, ni hivyo hivyo utafanya. Mungu anaposema nataka muishi hivi, nataka muvae hivi, nataka mukue hivi, vile vile ndio unapashwa uishi. Haleluya.
Nazo ni washauri wangu. Kuamua kuitii sheria ya Bwana. Nimelazwa chini mavumbini.
Kuamua kutii sheria za Bwana. Aseme nimeamua nilazwe chini mavumbini, nimeamua nilazwe chini mavumbini kwa kutii sheria za Mungu. Haleluya.
Yahifadhi maisha yangu sawasawa na neno lako.
Aseme uhifadhi maisha yangu sawasawa na neno lako. Usevu maisha yangu sawasawa na neno lako. Kasa weye mwenye uko nakatala kutii sheria za Mungu, uko nakatala kutii maagizo ya Mungu, Mungu atahifadhi je maisha yako? Maisha yako itahifadhiwa namna gani? Unamkataa Mungu, unakataa sheria za Mungu, unataka uishi gisi wewe mwenyewe unataka. Mungu atakuhifadhi je, mpendwa?
Nilikueleza njia zangu ukanijibu. Nifundishe sheria zako.
Aseme Mungu, nilikueleza njia zangu ukanijibu, nifundishe sheria zako sasa. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu mpendwa, nasikia kufurahia sana hii kitabu.
Nijulishe mafundisho ya mausia yako.
Aseme Mungu, nifundishe, unijulishe mafundisho ya mausia yako. Ambia Mungu akufundishe mafundisho ya mausia yake, mafundisho yenye yeye Mungu anataka, vile vyenye Mungu anataka. Ndugu yangu mpendwa, mwambie akufundishe. Ni kama jinsi ndugu yangu mubunyumba, mtu wakati mwingine mtu anaolewaka na ni mtoto mdogo, haujue lolote, haujue kitu, lakini ule mume mwenye uliolewa naye, kama yeye ni mtu iko na akili, ataanza kukufundisha, ataanza kukwambia banafanyaka hivi, ufanye hivi, banapigaka hivi, banatiake hiki na hiki. Ule mume anaanza kukufundisha. Na wewe ndugu yangu mpendwa, Mkristo uliyempenda Kristo kwa kweli, kama unampenda kwa haki na kwa kweli, Bwana anaona ndani ya moyo wako. Hapana kumdanganya aseme mimi nampenda Kristo na japo kuna vunja sheria zake. Hapana kujidanganya aseme mimi nampenda Mungu na japo kuna katala kutii neno lake. Aseme mwambie akufundishe. Ambia Bwana akufundishe mausia yake. Ambia Bwana akufundishe sheria zake. Haleluya.
Nami nitatafakari maajabu yako. Nafsi yangu imechakazwa kwa huzuni. Uniimarishe sawasawa na neno lako.
Haleluya. Aseme uniimarishe sawasawa na neno lako. Haleluya. Mungu asifiwe sana.
Niepushe na njia za udanganyifu.
Niepushe na njia za udanganyifu. Mwambie Mungu akuepushe na njia za udanganyifu. Ambia Mungu akuepushe na Ukristo wa udanganyifu. Ukristo alishakuwa mingi mwa hii dunia. Kila mtu anajiita ni Mkristo, kila mtu anajiita ni Mkristo, lakini ile jina ya Ukristo batu habajue maana ya kuwa Mkristo. Batu wengi habajue maana ya kuitwa Mkristo. Kuitwa Mkristo ni kutii sheria za Mungu, ni kutii zile amri za Mungu zote. Unaanza kutembea msheria zake, unaanza kutembea munjia zake. Hauwezi sema unamtii na unakatala kutembea munjia zake. Hawezi kusema unamheshimu na unakatala kutembea munjia zake. Kumtii Mungu ama kutii mume wako, kama unasema unamtii mume wako, ni wakati uko anakuambia fanya hivi unafanya, anakuambia piga hivi unapiga, nifulie unafula, nipigie pasi unapiga pasi, nifanye hiki, fanya hiki unafanya. Hapo namuonesha kwamba unamtii mume wako. Lakini ndugu yangu, wakati mume yuko anakuambia fanya hiki unakatala, fanya hiki unamwambia Bwana naona nisumbua, fanya hiki unamwambia papa unaniuzi sasa na mimi niko mtu. Hapo haumtii mpendwa, hapo haumutii. Na sisi wakati tuko mbele za Bwana wetu Yesu Kristo, wakati Bwana anatuambia watoto wangu mwache kufanya hivi, wanangu mwache kufanya hiki, wanangu mvae hivi, wanangu mtembee hivi, lakini mnakatala. Wamoja wanakubali, wengine wanakatala, wengine wanakubali vimoja, wengine wanakataa vingine. Ndugu yangu mpendwa, utasema unamtii Kristo na wakati uko naishi maisha ya vile, ndugu yangu, uzima wa milele usahau.
Usahau ndugu yangu, maana Mungu Yesu anatuambia kwamba Mungu aliweka njia mbili mbele za mwanadamu, akaweka njia ya kushoto, akaweka njia ya kulia. Wewe mwanadamu, chagua ni njia gani utakayeipitia. Unataka upitie njia ya upotevu ama unataka upitie njia ya uzima wa milele? Chagua ndugu yangu mpendwa, chagua na ungali duniani. Wenzetu ambao walishaka kufa hawana tena uwezo wa kuchagua. Wale watu ambao walishaka kufa hawana uwezo wa kuchagua mpendwa, lakini wewe ambao ungali mzima leo, wewe ambao ungali duniani, ungali na neema ya kutubu na Mungu anakusikiliza, ungali na neema ya kukiri na Mungu anakusamehe. Chagua njia gani utakayoipitia. Haleluya! Mungu atusaidie.